Mapepo yanajua, majini yanajua, wachawi wanajua,
Ndio, hata wachawi wanajua,
Ni jina la kazi, magonjwa sugu yanajua,
mapepo na mashetani yanajua.
Ni jina la Yesu, chuma ulete inajua, Jina la Yesu.
Hili ni jina la Yesu. Ndio, hata chuma letu najua, ndio. Yesu, jamani, Yesu yo yo yo, linanipa kazi jina Yesu. Aha, huyu Yesu, Yesu linanipa kazi mimi. Asante mama yangu. Huyu Yesu, Yesu, jamani, Yesu amenipa kazi Yesu. Twende wote. Yesu, Yesu, jamani, Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ulitembea Mungu wa mbingu na nchi, wakati ule umewatembelea Adamu na Hawa, na jioni ya leo Mungu wa mbinguni unatembelea viwanja hivi. Wote tuseme amen.
Akachukia kwa sababu ameambiwa nenda kajichove Yordani. Haleluya, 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 haleluya. Yupo Yesu aliye hai. Ndio maana ninakuambia kwamba hili ni wiki la habari njema. Yupo Yesu anayeponya, yupo Yesu anayebadilisha maisha, yupo Yesu anayeuisha, yupo Yesu mwenye kuhudumia. Yeah. Sikiliza. Jamaa akasimama, anageuza sasa mafumasi yake, anataka kurudi. Ila nimempenda kwa hapo. Alipogeuka akakunja ndita, watumishi wake akamsogea. Bwana wetu, kwa nini mimi? Huyu mtu angekwambia utoe mamilioni usingelitoa. Sasa kigumu ni nini? Hapo panahitaji utulivu eti. Haleluya! Jamaa anaingiziwa kitu, anaingiziwa kitu na watumishi wake wale waliokuwa wanaofuata wanamuingizia kitu. Angekuambia toa mamilioni singeenda. Basi baba, kwani kujichovya tu ni kazi? Akasema aha, twende. Mpaka Yordani. Kwanza alilalamika, oh, kwani anaponiambia mimi niende nikajichovye Yordani, kwanza mito ya Dameski kule maji yake kwani sio salama kuliko ya Israeli? Hey! Hey! Mwambie jirani yako yupo Yesu aliye hai. Wapo miungu wengi, jina la miungu ni cheo, lakini Mungu wetu ni mmoja, anaitwa Jehova Rafa, anaitwa Niko, anaitwa Shalom, anaitwa Ebeneza. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayeokoa. Kwa hiyo mito ya Dameski si bora kuliko mito ya Israeli. Jamaa baadaye lakini kageuka kaondoka. Kafika pale. Si unajua ameondoka kwa hasira. Akajitupa. Inawezekana alikuwa anakunja Sawa sawa, maana anachokifanya yeye ni mkubwa, amezoea kuamrisha, leo anaamrishwa. Yeye alifikiri kwamba atatoka mpapase papase, amuite Mungu wake, amesimama kwenye farasi, na yeye ni jemedari, amezoea kuheshimiwa, amezoea kuamurisha, amezoea kupiga, amezoea mamlaka. Kwa hiyo alifikiri ya kwamba Elisha kwa kuiogopa ile mamlaka atachomoka tu, kwa jina la Mungu upone. We Chovya mara ya saba, Biblia inasema alipopanda mikono yake imerudi, imekuwa sawa sawa kama mtoto mchanga. Oh, haleluya! Naamani akarudi, amejawa furaha, amejawa amani, amejawa furaha, anamwendea Elisha kwa mara nyingine. Sasa sikiliza, pale alikuja kibabebabe, kwa kiburi kiburi, kwa ushujaa ushujaa, kwa ukamanda ukamanda. Kwa hiyo hakushuka hata kwenye farasi, imeshuka. Aliporudi kutoka Yordani, Biblia inasema aliposhuka akasema, nimejua ya kwamba yupo Mungu, hayupo Mungu mwingine ila ni Mungu wa Israeli. Nimejua ya kwamba yupo Mungu wa Israeli, yeye peke yake. Naamani anashuhudia, jemedari anashuhudia, mwenye ukoma anashuhudia, anashuhudia uzima, anashuhudia Mungu, Mungu aliye hai, Mungu anayeponya, Mungu anayehuisha, Mungu mwenye miujiza. Jamaa anashuhudia kwa kinywa chake, anatamka. Hey! Sasa pale si alikuja kikamanda kamanda, anafika pale anasema, Bwana wangu, miguu imelegea, Bwana wangu, mtumwa wako, pokea basi kichanja hiki mikononi mwa mtumwa wako. Hebu kumbuka mara kwanza alikuwa anasemaje? Lakini anarudi mara pili, Bwana wangu. Haleluya! Yupo Mungu tuliyemleta. Amani alijua ya kwamba yeye ni shujaa, yeye ni jemedari, lakini tumemleta Mungu yeye aliye hai, Yesu Kristo anayeponya. Hatujakuletea habari za dini, tumeleta habari za wokovu wa Yesu, yeye anayeponya. Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anayewisha. Mimi sina dini yangu mimi, sina dini yangu mimi, na kataifodi kako mumo mumo, mimi sina dini yangu mimi. Na kila kitu kipo humo humo, na vifafa na vimapepo, mtu na elimu yake kakauka, lakini ukimwambia habari, nina dini yangu, Naamani akasema najua yupo Mungu katika Israeli, hapana Mungu mwingine. Yesu yupo, Yesu aliye hai. Tumemleta Yesu, yeye mtenda miujiza. Yupo Yordani anayetenda miujiza, yupo anayeponya. Lakini kuna vitu viwili Mungu anaangalia ndani mwako, namna ulivyokuja kuja. Mwingine tu anafika kwenye mkutano anasema hapa naenda kwenye mkutano, mimi tu nikaombewe katatizo kangu kaondoke. Kwa hiyo mtu anakuja hapa na kadini. Hatujaleta dini, tumeleta wokovu. Wokovu ni mabadiliko kutoka tabia kwenda tabia, kutoka ufalme kwenda ufalme, wala sio dini, ni wokovu wa Yesu. Yesu anataka badilika, acha tabia mbaya, acha uchawi, acha uganga, acha uzinzi, acha usherati. Oh, haleluya!
Tena kule hakuna kina Msanjira tena kule. Kule hamna. Kule kila mmoja, hakuna cha mwinjilisti cha mkatekista, kule hakuna. Kule hakuna. Kila mmoja kwa zamu yake. Mimi niliogopa kuokoka, ni kama naogopa Yohana. Hivyo nafikiri mwanaume atakuangalia hivi hivi tu. Kwanza hiyo siku inatisha, siku ya giza nene, siku ya utusitusi, siku ya mwanaume. Oh, vipanga vitanyamaza, dunia itatikiswa. Hakuna cha mwanaume, hakuna cha msomi, hakuna cha mwenye cheo, hakuna cha mwenye elimu. Wote ni kutetemeka. Hebu sikiliza. Huyu jamaa unaweza ukawa mzuri sana, kila kona unayepita, I say, namba 8. I say, wanakufuatilia kama inzi. Namba 8, namba 8. I say, namba 8. Subiri vipande juu. Macho kama guloli. Mtu akiongea neno dogo kama vile kakukwaza jicho hilo. Subiri umalize safari wakuweke kwenye karambo. Tumpeleke kwa baba, tumpeleke kwa baba. Wale waliokuwa wanasema I love you, mzuri sana baby. It's my first, my. Waangalie kama watasogelea hata marehemu. Si sweet, si my dear, si mzuri, si pipi. Mai wa kwako. Changamka basi, maana mwenzako anaondoka, nenda naye. Hapo ndipo ujanja, hapo ndipo mwisho wa kila mmoja mwenye mwili. Oh, haleluya! Mtu asikudanganye, mtu asikudanganye. Unaenda kujieleza mwenyewe, hakuna wa kusimama mgongoni mwako. Bwana huyu hajui kuongea, ngoja mimi niongee. Hakuna. Naamani akasema, kwani hakuna mito ya Dameski iliyo mizuri? Kwani sio mizuri? Yawezekana hata wewe ndivyo leo unavyosema. Kwani nikikaa kwenye kanisa langu, nikikaa kwenye kanisa langu, mbona uponi typhoid? Mbona uponi ugonjwa? Mbona mapepo yamekutesa? Mbona umelaaniwa na mapepo yamekulalia usiku na mchana? Kwa nini basi usiponywe? Ha. Mwanamke akakaa kisimani. Yesu anapita mwanaume pale. Akasema, Bwana wangu, pokea kitu kwangu. Oh, kaka, nina deni yangu. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Mwambie jirani yako ni wiki la habari njema. Ni wiki la ukombozi. Kila atakayemwamini Bwana hubadilishwa. Hautabaki maisha kama yalivyo. Mtu mwingine asikuzuie. Asiwepo wa kukuzuia. Asiwepo wa kuyazuia maisha yako. Asiwepo mwenye kukudanganya. Asiwepo mwenye kukuambia uongo. Asiwepo mwenye kukukatisha tamaa. Asiwepo mwenye kukushauri vibaya. Njoo, njoo mama, njoo baba, njoo kijana. Mahali hapa ni sahihi. Yupo Yesu aliye hai. Yupo Yesu. Ninasema asante kwa ajili ya matendo yako makuu. Ninausogeza mkutano huu mikononi mwako, maana watu wako wamesikia habari hizi, nao wametulia kwa usikivu wa umakini. Kila mmoja amesikia habari hizi zako, maana tumewatumainia kwamba ni wiki la habari njema, maana kila mmoja anajua ya kwamba atakutana na wewe siku ya leo. Asante Baba, maana ahadi zako ni za kweli. Hautamwacha kijana yule, hautamwacha mama yule, hautampita baba yule. Utafanya operesheni maisha yake yote, maana Ndiye Mungu aliye hai. Oh, naliinua jina lako. Pokea sifa mtakatifu katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu,
Nimesikia neno lako na mimi nikajikagua,
nimesikia neno lako na mimi nikajikagua,
nikajitambua ya kwamba nimekutenda dhambi.
nikajitambua kwamba
Nimeamua kurudi kwako Yesu.
nimeamua kurudi kwako.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Ee Bwana Yesu, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ee Bwana Yesu, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo unifanye kuwa kiumbe kipya.
Kuanzia leo unifanye kuwa kiumbe kipya.
Nimekuja kwako, nimekubali uwe Bwana na Mwokozi
Nimekuja kwako, nimekubali uwe Bwana na Mwokozi.
Peleke kanisani, peleke kanisani kwa ajili ya maombezi.
wa maisha yangu. Basi watumishi, twende tuombe mbele za Mungu.
Peleke kanisani kwa ajili ya maombezi.
Tuombe watu hawa, tuombe kwa ajili ya watu hawa.
Vijana ambatana na huyo hapo, vijana kamata huyo hapo.
Ee Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu yako Bwana uliye mwaminifu, Simba wa kabila wa Yuda, uko mahali hapa Bwana.
Peleke kanisani kwa ajili ya maombezi.
Maisha mapya, maisha mapya, maisha mapya, maisha mapya, ukurasa mpya kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya uzima, asante Bwana kwa ajili ya ukombozi, asante Bwana kwa ajili ya afya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana.
Mabaya, mipango ya adui na nguvu za adui, utawala wa adui, mamlaka ya adui tunayavunja, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kila aina ya kazi ya adui, tunaharibu kila aina ya mamlaka ya adui, tunaharibu kila aina ya utawala wa adui